Kama kawaida tuko hapa Bunge la Wananchi, Amoriti Media, Vani Media, na tuko hapa Bunge la Wananchi Likoni watoe maoni yao kuhusu majenzi kwa maandamano inayofanyika hapa nchini Kenya. Aje?
Kwa majina anaitwa Rama Galuka. Mimi ni mkazi wa Likoni na kwa maoni yangu kuhusu Gen Z, kwa kweli wameonyesha mfano ambao dunia nzima ameshtuka kuhusu mipangilio yao ya maandamano na msukumo wao kuhusu matakwa ya kuhusu vijana katika nchi ya Kenya. Kwangu mimi naunga mkono kwa sababu yale maandamano yote ambayo yalikuwa yakifanyika yalikuwa yanaenda kwa mrengo wa kisiasa, imekuwa ukabila na pengine wengine pia wanaweza kufanya kama kidini, lakini maandamano ya Gen Z imekuwa maandamano ambayo hayana ukabila, hayana dini wala mrengo wowote wa kisiasa ya Kenya, na yalikuwa ni maandamano ya kushurutisha serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba punda amechoka, na yale matakwa ambayo alikuwa ameyaweka mezani ni kwamba ni zile ahadi ya serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imewapatia Wakenya na vijana kwa jumla, ambao wakitathmini hivi ilikuwa ni panga pakavu. Ndio maana wakaja na msukumo huu wa maandamano, maandamano bila ukabila, maandamano bila dini, maandamano bila fujo. Na hizi fujo ambazo tulikuwa tunaziona zikifanyika, hiyo ilikuwa sio Gen Z. Gen Z wenyewe walikuwa wakipata mtu yeyote ambaye ni mkora ama anataka kuhatarisha usalama, wao wenyewe walikuwa wanachukua jukumu hilo wa kumshika yule mtu na kumpeana kwa polisi. So huu uharibifu, huu ukora, Gen Z wako mbali sana.
Na kuhusiana na kauli ya majenzi kusema kwamba rais anafaa kufuta maseso wa Kenya, upande wako waonaje?
Mimi ninaunga mkono kwa sababu wale ambao wamempotosha rais ni wale wa mawaziri wake, ma PS wake, na pia tunaona wale advisors wake ndio wamempotosha zaidi, ya kwamba walikuweko hawampatii ujumbe ama information kwa ground. So wao walikuwa wanamwambia hewala bwana. Wajua tunasema kwamba ikiwa kwa mfano kama mfalme yuko uchi, ni lazima mwambie bwana mfalme, hiyo nguo uliyovaa inakuonyesha uchi wako, vaa vizuri. Lakini sasa tuliona kwamba wale wengine mfalme yuko uchi na wale wanamwangalia, watu wanamchekelea na hawamwambii lolote. So kuambiwa afute baraza lake la mawaziri, ma PS wake wale ambao si wachapakazi na wale maadvisors wake, hiyo iliyoko ni sawa kabisa.